Sasa hii pombe yangu. Ah. Hivi wewe unaitwa nani eti?
Mimi naitwa mchungaji.
Mchungaji, wewe unachunga nini?
Mimi ni mchungaji Nyema na kuchunga pia na wewe. Uache pombe.
Wewe hawachukua. Unaitwa mchungaji Nyema?
Mimi mchungaji Nyema.
Hawachungagaji nyema waga wanachungaga ng'ombe. Wewe unachunga nyema?
Mimi nakwambia na kuchunga na wewe, nakwambia hivi, uache pombe.
Ah. Chunga ng'ombe. Ah.
Uache pombe.
Niache pombe.
Neno humu linatuambia hivi.
Hii inapunguza mawazo zamani sana.
Sikia mawazo.
Tuheshimiane. Unajua mimi ni Mjalo, nimetoka kule sehemu ya Arusha.
Kule Arusha amekwambia unywe pombe.
Sasa kule wanakunywaga, nilikuzaliwa nikakuta baba anakunywa, mama anakunywa. Sasa wewe utakuwaje unizuie?
Hai, sasa hapa ni Bukoba nakwambia hivi uache pombe.
Wakati wanasema eti Mungu wanasema eti sijui unywe kidogo lakini usilewe sana.
Na Mungu anasema
Lakini leo nimepitiliza, zamani kesho takunywa kidogo mchungaji.
uache kabisa, usinywe hata kidogo.
Niwache kabisa.
Uache kabisa. Hili neno linatuambia hapa kwamba uache pombe.
Niwe nini soda?
Unywe soda.
Wewe soda zina kemikali unataka kuniua.
Basi unywe chai.
Ah?
Unywe chai basi.
Mimi sina njaa wala kiu. Ah, mimi sina njaa wala kiu.
Sasa hili neno linakwambia kwamba pombe ni hatari, itakupeleka jehanamu.
Ah.
Kwa hiyo
Yanipeleka jana, jana kuna nini? Kuna pilau.
jehanamu kuna moto, utaungua wewe.
Sasa moto si nitaenda na mahindi niwe nachoma.
Anakuambia ukienda na mahindi wewe ndio unaungua mwenyewe, mahindi hayaungui.
Mahindi hayaungui.
Hayaungui kwa jina la Yesu, mimi nakwambia.
Nitaenda na maji niwe najimwagia mchungaji wewe.
Hayo maji yatakuwa ya moto.
Ah? Maji yata.
Nakwambia hilo neno limesemwa.
Mimi nina nguvu zaidi, hawezi kuniangusha mo.
Nani unasema una nguvu kuliko Mungu wewe?
Ah?
Wewe Mungu amekuumba hapo unasema wewe huwezi kuanguka.
Basi nenda.
Acha pombe, weka kidumu chini kwanza wewe.
Basi ngoja niweka kidomo chini. Yawezekana nitaacha pombe lakini sitaenda kanisani.
Uende kanisani na uache pombe.
Umenikasirisha mchungaji, umeniatisha kiraudi. Sitaenda kanisani na kukomesha.
Sasa wewe nakwambia utakufa wewe.
Kwa nisipoenda kanisani sina kukomesha we mchungaji.
Unikomeshi mimi, unajikomesha mwenyewe.
Nakomesha maisha yangu.
Kanisani ninakufundisha hapa, unaelewa, unaacha maovu.
Basi zamani nitakuwa kuanzia leo nitakuwa nakunywa kidogo.
Usinywe hata kidogo, wala usionje, wala hata harufu usisikie. Nataka kuambia uokoke, umjue Mungu. Utakufa.
Mimi Mungu namjua, si yuko mbinguni kule kwenye nani.
Yuko mbinguni pia nakwambia uache dhambi, uache pombe.
Basi kesho utanipeleka wapi?
Na kesho nitakupeleka kanisani, nikuombee, nikuongoze sala ya toba, uache pombe kabisa, uokoke.
Sura ya toba ndo nini?
Yaani nitakwambia unarudia kwamba uache dhambi, unasema narudia.
Utaniombea Sara wa wapi huyo? Sara wapi yani?
Wewe sikia, mimi nakwambia hivi, nitakuombea.
Kwa hiyo hii ni
Uache pombe.
wapo mchungaji kwa kuwa hapo. Ngoja basi nisinzie kidogo nifikirie.
Sinzia, Mungu atakuletea ndoto, uache pombe.
Basi ngoja niende, tutaonana kesho.
Haya. Uache pombe.
Ah, mchungaji. Vipi habari yako?
Leo mimi naendelea vizuri.
Unaendeleaje?
Ina maana wewe bado unakunywa pombe?
Yaani nimeacha kabisa, yani kwa sababu jana ulivyonihubiri neno limeingia, wacha nivue kofia tuongee neno kabisa.
Ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu.
Ashukuriwe Bwana aliye juu.
Ashukuriwe sana. Umeacha kabisa pombe, unywi kabisa.
Nimeachwa kabisa.
Yaani hata usogelea baa unaogopa.
Yaani kabisa naogopa labda
Asante Yesu sana.
nikiona labda naweza nikauza, hata uruhusi kuuza.
Hata kuuza, hata kuonja, hata harufu uruhusiwi.
Hata kuuza, hata kuonja.
Uruhusiwi, utaungua wewe. Si nimekwambia jana.
Sasa na wewe mchungaji sasa unaleta vinini?
Uje hapa nikupe chai, nitakupa soda.
Mama anapika pombe, mama anapika pombe, baba anapika pombe.
Umlete hapa mama yako,
Ah, hawezi.
mdogo wako, mchumba wako, niwaambie waache pombe.
Ngoja nikwambie, hawezi kukubali hata siku moja, kwa sababu yeye alisema hivi, yeye hata pombe hawezi kuacha. Nilimpeleka kanisani, baadaye akasema pombe ni kitu cha maana, na mimi nikaona ni bora, nikaendelea kunywa. Nikapata raha duniani.
Hiyo pombe hatari ndugu yangu.
Acha mama we.
Hiyo pombe hiyo.